Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Novena ya Roho Mtakatifu siku ya 9. Roho Mtakatifu anatupa mapendo. Maandiko Matakatifu yanatuambia ya kuwa Roho Mtakatifu, nafsi ya tatu ya Utatu Mtakatifu, ndiye upendo katika Baba na Mwana. Upendo hujieneza. Naye Roho Mtakatifu aliye pendo lenyewe la Mungu hupenda kujieneza na kujishirikisha nasi na kuwasha ndani yetu moto wa mapendo yake. Roho Mtakatifu ndiye mwenye kutakatifuza roho zetu kwa neema ya utakaso. Neema hiyo ni uzima wa Mungu, ndio huo upendo wa Mungu tunaoshirikishwa. Roho isiyo na neema ya utakaso imetengana na Mungu, haina uzima wake, haina upendo wake, kwa hiyo haiwezi pia kuwa na mapendo ya kweli ya jirani. Ingawa tunaona ishara nyingi za watu kupendana kindugu hapa duniani, mapendo hayo si mapendo ya kweli wala si kamili kama hayatokani na neema ya utakaso rohoni mwa mtu. Kama hakuna neema ya utakaso ndani yetu, Mungu pia hayupo kati yetu. Roho Mtakatifu anatuunganisha na Mungu katika upendo. Pasipo na mapendo hapana mapatano, hapana masikilizano wala muungano. Watu wanaopendana waungana na kulingana katika fikra zao na nia zao. Roho Mtakatifu anayetutia mapendo rohoni na kutuwashia moto wa mapendo ndiye anayetuwezesha kuwa na mawazo ya namna moja na nia moja. Watu wanaopendana hupenda kukaa pamoja, kuishi pamoja na kusaidiana pamoja. Roho Mtakatifu aliye chanzo cha mapendo ya kweli hutuweka pamoja katika kanisa lake. Hukaa ndani yetu, hukaa katika kanisa na kuwasha moto wa mapendo yake ndani yetu. Roho Mtakatifu anatuwezesha kukaa kwa amani nyumbani, kazini na katika jumuiya zetu. Basi tumwombe sasa Roho Mtakatifu atuongezee hayo mapendo yake ndani yetu. Ewe Roho Mtakatifu, uwashe mioyoni mwetu moto wa mapendo yako, tupate kuwapenda jirani zetu kama tunavyotaka kupendwa nao.
Twakuomba utusikie.
Udumishe ndani yetu neema hiyo ya mapendo yako, tuweze kuishi kwa amani leo na siku zote za maisha yetu.
Twakuomba utusikie.
Utujalie neema na nguvu za kutekeleza mema yote tunayokusudia kuyatenda siku hii ya leo.
Twakuomba utusikie.
Uongoze nia zetu na maazimio yetu yalingane na juhudi zetu za kutaka kuleta mafanikio ya roho na mwili kati yetu.
Twakuomba utusikie.
Utubariki ili baada ya mambo haya tuwe na juhudi ya kutimiza vema zaidi wajibu wetu wa Kikristo kwa moyo mkuu.
Twakuomba utusikie.
Utuwezeshe kueneza mapendo na amani kati yetu na katika jumuiya zetu za Kikristo.
Twakuomba utusikie.
Utuwezeshe kuwa kweli chachu ya wema na mapendano kati ya watu, ili nao wapate rehema zako kwa maombezi yetu.
Twakuomba utusikie.
Tuombe. Ee Mungu, tunakushukuru kwa neema ulizotujalia hata tukaweza kuifanya ibada hii novena takatifu mpaka mwisho. Utujalie mema yote tuliyoomba, utusaidie kutekeleza yote yale tuliyokusudia kutenda. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Litania kwa Roho Mtakatifu. Bwana utuhurumie.
Utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Utuhurumie.
Baba mweza wa vyote, Yesu mwana wa pekee wa Baba na Mwokozi wa dunia, Roho wa Baba na Mwana aunganishaye maisha ya ndani ya Baba na Mwana, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu atokaye kwa Baba na Mwana,
utuhurumie. utuokoe. ututakatifuze. utusikie. njoo ndani ya mioyo yetu.
Ahadi ya Mungu Baba,
Njoo ndani ya mioyo yetu.
Mionzi ya mwanga kutoka mbinguni, mwandishi wa vyote vilivyo vizuri,
Njoo ndani ya mioyo yetu. Njoo ndani ya mioyo yetu.
chanzo cha maji ya uzima, moto utumikao daima, muungano mtakatifu, Roho wa ukweli na upendo, Roho wa hekima na elimu, Roho wa shauri na nguvu, Roho wa akili na neema ya kumtumikia Mungu, Roho wa neema na sala, Roho wa amani na subira, Roho wa usafi na uaminifu, kitulizo cha roho, Roho aletaye utakatifu, Roho uongozaye kanisa, zawadi kutoka kwa Mungu juu mbinguni, Roho ajazaye ulimwengu, Roho Mtakatifu,
Njoo ndani ya mioyo yetu. Njoo ndani ya mioyo yetu. Njoo ndani ya mioyo yetu. Utuhurumie. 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 Tupe neema ya kuchukia dhambi.
Roho Mtakatifu,
Njoo ufanye upya sura ya ulimwengu.
Roho Mtakatifu,
Jaza roho zetu kwa mwanga wako.
Roho Mtakatifu,
Ifurahishe mioyo yetu kwa sheria yako.
Roho Mtakatifu,
Washa moto wa mapendo ndani yetu.
Roho Mtakatifu,
Jaza mioyo yetu na hazina ya neema yako.
Roho Mtakatifu,
Tufundishe kusali vyema.
Roho Mtakatifu,
Tuangaze kwa nguvu zako za kimungu zitupatiazo mioyo ya kutenda daima yaliyo mema.
Roho Mtakatifu,
Tuongoze kwenye njia ya wokovu.
Roho Mtakatifu,
Tuweze kufahamu yale ya muhimu tu.
Roho Mtakatifu,
Tupe hamu ya kuitafuta fadhila yako.
Roho Mtakatifu,
Tusaidie tuweze kupata fadhila zote.
Roho Mtakatifu,
Tupe uvumilivu tuweze kutenda yaliyo mema tu.
Roho Mtakatifu,
Tunaomba uwe zawadi ya uzima wetu.
Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za dunia,
Tushushie Roho wako Mtakatifu.
Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za dunia,
Jaza mioyo yetu kwa mapaji yako ya Roho Mtakatifu.
Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za dunia,
Tushishie Roho wako Mtakatifu.
Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za dunia,
Jaza mioyo yetu kwa mapaji yako ya Roho Mtakatifu.
Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za dunia,
Tupe roho ya hekima na neema ya kumsifu Mungu.
Njoo Roho Mtakatifu, uzijaze roho za waumini wako, uwashe moto wa mapendo yako ndani ya mioyo yetu. Tuombe. E Mungu Baba mwenye huruma, tujalie Roho wako alete mwanga kwetu, ili apate kututakasa na kuingiza ndani ya mioyo yetu baraka za kuweza kutenda yale yaliyo mema. Tunaomba hayo kupitia kwa mwanao mpendwa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye anaishi na kutawala pamoja nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Na Yesu alipokuwa akiagana na mitume wake kabla ya kupaa mbinguni, aliwaambia wasiondoke Yerusalemu mpaka hapo watakapokuwa wamempokea Roho Mtakatifu. Tunakutakia maandalizi mema ya kumpokea Roho Mtakatifu katika Dominika ya Pentekoste. Mungu awe nawe, naye Roho Mtakatifu akushukie daima na milele. Tumsifu Yesu Kristu.
Milele amina.